Ametoka Dodoma, mwingine I think ni hapa pa Bongo, si ndivyo?
Bongo hapa.
Yes, Bongo hapa pa. So tuanze na wewe Dodoma kwanza, karibu da.
Ah, shukrani sana.
Jiji la watu hili, si unajua tena.
Na mimi pia napenda nikukaribishe makao makuu. Kwa sababu sasa hivi huku mko, kwa hiyo huku ni mkoani.
Alafu unajua wanahamia kule, unajua eh? Huku unakuwa ni mkoani.
Yeah.
Pagumu hapo. 0 to 100. Anyway, so watu wangependa kujua tuko na nani, zile AKA zile, si unajua.
Yeah. Bana, mimi naitwa Tin Soul, natokea Dodoma, ni mwanamuziki wa kizazi kipya, nafanya Bongo Flava.
Yep.
Yep.
Bongo Flava. Okay, kwako?
Ndio.
Mimi naitwa Chico Wizzy.
Chika Weze.
Mimi ni rapper ila safari hii nimewaletea kitu fulani cha tofauti. Rap singeli hivyo.
Rap Singeli. I'm sure umefanya rap Singeli kwa sababu labda unahisi na muziki wa Singeli unalipa, si ndivyo?
Markets pia na kipindi ambacho tunacho kidogo na tunahitajika kufanya vitu fulani vizuri au tofauti kwenye singeli, mradi hata wale ambao wanafanya singeli wengine wajifunze vitu kupitia sisi ambao kidogo tuna knowledge kidogo ya muziki. Kabisa.
Hivi rap Singeli ndio inakuwaje?
Rap singeli.
Sababu Singeli mimi nahisi kwamba ni mziki ambao ni wa mtaani, na utofauti wa Singeli ni kwamba beat yake inakuwa ni ya very random kwa mtazamo wangu. Yaani beat yake hata mimi naweza nikawa producer wa beat ya Singeli.
Yeah.
Yaani mix mix, yes, mix mix tu ile nini nini, nikizirudia mara mbili tatu, mtu anaweza kapita na mistari hapo juu.
Kwa gusa gusa tu.
So.
Sa singeli, ukiongelea singeli hiyo unaongelea ni kweli ni original ya singeli, lakini sisi tumekuja, ndio maana nasema rap singeli, tumejaribu kuboresha muziki, unajua. Nikisema kuboresha kwamba hatukugonga gonga kama unasema ataweza kugonga gonga ukafanya. Mimi nimeingia studio, producer kapiga beats kabisa, nikafanya vocal.
Beat nini? Si ndo zile zile tunazikoropochoa afu zinakuwa Singeli.
Sasa zile so modern singeli. Si mimi nifanya modern singeli, unajua kwamba muziki fulani ambao mtu yote akisikia anapenda, asikii kelele, atasikia gitaa ina sound, atasikia watu wameimba kwa mpangilio, mixing nzuri, video kali, sozi za Uswahilini mwanzo mwisho tu wacheza kwenye vumbi, ile so modern singeli.
Yeah. Kusema kweli Singeli ni mziki ambao upo mitaani. But ilifika kipindi kwamba mziki uliletwa ukawa ni mziki wa kuuzwa, yani nikimaanisha mziki wa biashara.
Biashara. Yeah.
Then ukapotea, yani kusema kweli, yani Singeli kazima. Mlikuja kwa fujo, yani watu kila mtu akaimba Singeli Singeli, lakini sasa hivi hatuisikii Singeli kama tulivyokuwa tunaisikia, kama vile imekuja kwa upepo.
Yaani kazini.
Ni ndio tunajaribu kuirudisha sasa hivi tena ama ni inakuwaje?
Kwanza nianze hapo ulikosema kwamba singeli ilikuja alafu inapotea. Kuja kwa singeli hadi kufanya kupotea, kwanza wasanii wa singeli 90% wenyewe kwa wenyewe hawapendani. Ndio maana mfano ukikaa mfano na Manifongo, ukimwongelea Sholo Mwamba atamuongelea vibaya.
No.
Ukimwongelea Sholo Mwamba umwambia kuhusu Manifongo atamuongelea vibaya. Yaani wenyewe kwa wenyewe hawapendani. Hiyo kidogo ilifanya muziki wa singeli urudi nyuma baada ya kwenda mbele, kwa sababu tuko wachache, ilibidi tukae kwa pamoja tusupport muziki wetu ufike mbali.
Okay.
Ile wenyewe kwa wenyewe kwanza wakatengeza timu. Timu hii, timu hii, timu hii, timu hii.
Oh, unampenda Sholo Mwamba?
Mimi wote nawapenda, msanii yote ambaye anafanya vizuri mimi nampenda. Mimi ni shabiki wa muziki mzuri.
Kwa afu kwanza umepause kwanza afu ukafikiria afu ukasikia wote nawapenda. Kwa hiyo hujajibu yeye. Yaani umejibu yote.
Mimi shabiki wa muziki mzuri.
No, yani sijasema mziki mwanangu. Kwenye mziki hapo yani mimi nimekuuliza Sholo Mwamba unampenda?
Nampenda Sholo Mwamba. Na Manifongo wote, mtoto anafanya muziki wa singeli Dulla Makabila pia nampenda na naheshimu anachokifanya.
Dulla Makabila? Yani jibu mmoja mmoja. Manifongo?
Nampenda na naheshimu anachofanya pia.
Yupi mwanamuziki wa Singeli mkubwa kuliko wote au unadhani kati ya hao?
Kwenye hao. Wote wakubwa kwa sababu kila mtu anafahamika.
Yupi ni mkubwa kuliko wote? Yaani hata kwenye hip hop kuna yule ambaye anafunika kuliko wengine.
Sasa hivi hapo ni kwa mimi.
Kwa wewe, kwa mtazamo wako yani.
Kwa mimi ukiniambia msanii mkubwa au kwa raia fulani ambao wako nyuma, ni mimi na wengine nawawakilisha kwenye hiyo.
Kwenye Singeli. Mimi nakuuliza wewe.
Mimi sawa. Kwa sasa hivi hata kwa Dulla Makabila kwa sababu ni time, unajua kila muziki una muda na muda. Kuna muda ulikuwa Manifongo kweli, hakuna ushemeji kila sehemu, hakuna ushemeji. Kuna muda ukaja wa Sholo Mwamba ghetto kila sehemu. Sasa time ya Dulla Makabila bado tusongee uongo.
Anyway, hayo ni maoni yako, si ndivyo?
Ni maoni yangu.
Ni maoni yako, siwe kesi, si ndivyo?
Sina tatizo na
Anyway, sawa. So Dodoma umetoka kufanya ngoma ya Dodoma kuanzia video mpaka audio, na ukafanya collab pia na wasanii wawili kutoka Dodoma.
Yeah.
Wewe ukawa watatu.
Yeah.
So tuelezee ilikuwaje na ni wasanii kwa nini hawa wasanii umeamua kuwachagua kufanya nao collab au ni wao walikuchagua wewe kufanya nao collab?
Mazingira kwanza niliyotengeneza ya mtu ambaye nimemshirikisha ameimba kwenye chorus ni producer pia. Kwa hiyo yeye baada ya mimi kuimba kipande changu cha verse ya kwanza, akaona mtu ambaye atakaa kwenye verse ya pili ni mtu ambaye alimchagua yeye. Na mimi baada ya kuja kusikiliza nikaona kwamba yes, it's correct.
Okay.
Yeah, nikaona kabisa yani amepita mle mle ambao nilikuwa nataka.
So okay. Okay.
Yeah.
Naitwa Queen of Five Select, Shimi, naitwa Vanilla Dama. Okay.
Kuna mambo lazima ujitamkie mwenyewe, ujisemee, usisubiri uambiwe kabisa. Like you have to tell it to yourself. Cha kwanza lazima ujiambie naweza, ujisemee naweza, I can do it. Kuna watu wengine wanamzingira wanaweza kumwambia asiweze. Umeona hiyo picha kwa mfano, ni mdudu mdogo sana lakini amebeba kitu kikubwa sana. I'm sure inside moyo wake au akili yake alisema mimi naweza, I can do it. Kwa nini mtu mwingine aweze lakini mimi nisiweze? So hiyo imani iliyokuwa ndani yake na yeye kujisemea hivyo nimemfanya yeye akafikia hapo. Wewe pia unaweza kuwa mfano mzuri wa hiyo kitu. Kitu kingine lazima ujiambie unajipenda. Ujisemee unajipenda. Najipenda. Mara yako mwisho kujisemea kwamba I love myself, najipenda mimi, yani Vanilla I love you. Yani ujisemee mwenyewe, ujiangalie kwenye kioo, ujiambie hivyo. Ni lini ulishafanyaga hivyo? So lazima ujisemee hivyo kwa sababu wewe mwenyewe usisubiri kupendwa na mtu mwingine. Mapenzi yenyewe watu wengine ndio hivyo, leo upo kesho hayupo, unajua eh? Kesho anakupenda wewe, kesho kutwa unakuta amekutenda. So lazima wewe mwenyewe ujipende kwanza. Yani kujipenda kwa maneno then kwa vitendo, lakini lazima ujisemee kwanza. Kitu kingine lazima ujisemee, mimi ni wa tofauti. Hata kama naonekana mimi ni the same, naweza nikasoma na wewe shule moja, naweza nikaa na darasa moja, naweza kufanya kazi na wewe sehemu moja, lakini mimi na wewe ni tofauti. Just because tuko na wewe sehemu moja haimaanishi mimi na wewe ni kitu kimoja. Mimi nina utofauti. Kwa hiyo lazima ujisemee hivyo kwamba mimi ni wa tofauti. Yaani msinilinganishe mimi na nyie. Sio kwa kuringa, hapana, ni kwa kujijengea imani kwamba you can do something bigger kichwani. Hata kama ukisema unaringa, just tell them, deal with it. Lakini wewe mwenyewe sema mimi ni wa tofauti. Alafu kitu kingine, kukataa kukata tamaa. I'm like, I won't give up. Sema mimi sitakata tamaa, mimi sitakata tamaa. Hata kama unajisikia kabisa unalia, umeumia, umevunjika moyo, you're about to give up. Jisemee sita give up, jisemee sita give. Usisubiri mtu aje akwambie usikate tamaa, lakini yani usingoje huruma ya mtu ikubebe. Alafu cha mwisho, ninaweza kufanya tofauti popote pale. Let's say kuna mtu anafahamika sana kwa kazi anayoifanya, lakini hajaifanya any difference, hajaifanya tofauti yoyote katika jamii yake. Let's say mtu anafahamika na anaweza kufanya akasaidia serikali yake, au anaweza akasaidia mahali anapoishi, mtaa wake, hata kwa kuongeza tu bomba moja la kijiji pale, unaona, lazima ufanye tofauti. So let tell yourself kwamba I will make a difference mahali popote nilipo, ili nyota yako ijulikane kwamba fulani alikuwepo na alifanya kitu fulani. Tuende kwenye short break, alafu kuko nifungie safe. Na pia tena leo nimeona unaiangalia unaishangaa ni kama unaiona kwa mara ya kwanza.
Kila siku naona mpya. Yaani kila siku naona mpya.
Kwa hivyo unadhani kuna kitu kipya utaona clip mpya ambayo ulikuwa hujaiona zamani?
Unajua kwanza mimi sikufikiria kama nitafanya kitu kama hichi. Kwa hiyo nilivyofanya kwanza kilini surprise. Unajua unafunzwa kufanya kitu hadi mwenyewe ukada kweli. Sikutumai, sikufikiria kama nitafanya ila nimefanya kimekuwa.
Kwa hiyo anyway, ile sehemu ya giza, was it really necessary? Ile sehemu uko gizani gizani, yani wewe uko demu wake, ile kuna sehemu kama vile mko na giza hivi. Wale hebu peleka ile part kama vile kuna giza giza, yani si ni usiku, hiyo sehemu kama hapo hivi, yani ni ulikuwa unajaribu kuvuta picha gani?
Hapo. Hapo kwanza tulifanyia studio za black screen. Lakini tulitaka kuwa zile shoot za Uswahilini, aidha kufunga godoro usiku, tukamua tu wale mazingira, tufanye kitu hivyo.
Hiyo black screen imekuwa dark screen yani. Ametisha. So wewe ulikuwa unajaribu kuvuta picha gani? Kwamba ni usiku?
Tumaanishe shoot za usiku.
Hasa usiku nayo mnaenda studio kutafuta usiku, si mngetafuta usiku, si mngesubiri tu.
Hatukutaka type ya ule mziki, ukifunga kigodoro usiku mtaani ukashoot, utaleta mengine.
Si ndio vizuri unapata watu nini?
Watu watakuja pia na vurugu zitatokea.
Vurugu na hando.
Utando upate hasara, watu waingia hasara kubwa kwa ndo vurugu.
Hasa sikia sasa, mimi kusema kweli umesema ni rap singeli, ila mimi sijaona rap kwenye hii singeli. Mimi nahisi ni singeli tu.
Hii ni rap singeli.
Tofauti ya rap singeli na wewe umeona kuna tofauti kati ya rap singeli na singeli?
Tofauti iko hivi. Ngoja ngo tofauti.
Mimi
Hebu tupate maoni kwa huyu hapa hivi kwamba huyu amesema hii ni rap singeli. Maana yake ni sio singeli tu, ni ina rap pia ndani yake. Wewe unahisi kama ni rap singeli au ni singeli tu kawaida?
Kiupande wangu mimi huu muziki kwanza siufuatilii sana. Yaani nisiongee nikajaji kwa sababu kitu sikifahamu.
Hiyo ni jibu mimi mwenyewe.
Kwa hiyo siwezi labda ndo naujua rap singeli na singeli ni ipi.
Na singeli ikoje?
Yeah.
Yaani tofauti iko hivi. Ukiongelea tangu nikuelesha labda kwa mifano hai. Manifongo anafanya rap, ana rap, hili ni rap singeli. Dulla Makabila yeye anafanya kama sing singeli. Yaani anaimba singeli lakini kwa kuimba. Ila Manifongo yeye anafanya singeli lakini kwa kurap. Hicho ndio tofauti ya sing singeli na rap singeli.
Aya, umenitolea mifano ya watu. Sasa nataka unitolee mifano ya kwamba ukirap Singeli ni lazima uende hivi hivi hivi.
Miwili.
Ukiimba singeli lazima uende hivi hivi hivi.
Mifano hai.
Au niimbie na unirapie singeli. Ili niweze kutofautisha kati ya hivi viwili. Fanya hapo sasa hivi. Wewe si msanii?
Kweli.
Haya, fanya nisikie.
Mfano rap singeli.
Anza na rap singeli. Ah, rap singeli ndio ushanionyesha. Haya, imba singeli.
Singeli. Singeli unanipa homework unajua.
Hiyo sio homework, ni hapa hapa. Home sasa hivi vipi?
Poa, mfano hivi. Mbagala wanacheza, Tandale wanacheza, Manzese wanacheza, yani kama hivyo una kama umeelewa, tofauti na kurap. Kurap ambako kuongea.
Yaani umeongea maneno mawili tu afu nataka nielewe.
Mimi nakupa mifano, siwezi kuimba, yani siwezi nikasema niimbe clip nzima.
Haya basi rap. Haya hapo umeimba.
Rap.
Haya rap.
Mfano.
Rap singeli.
Siwezi kuamini huenda unamzushia, kanipenda mimi unaanza kumkandia, unasema mswazi hivi kweli unamjua mwamba.
Ah. Sawa, sawa, sawa. Mimi nilichokiona hapo tofauti ni melody tu.
Melody.
Sijaona tofauti kwamba hii ni rap, hii ni nini. Mimi nahisi kama ni mule mule. Sema hii ni melody hii, hii ni melody tofauti. Huyu ana rhyme tofauti, huyu ana rhyme tofauti.
Na
Lakini ni singeli ile ile. Sijaona rap. Labda ungeniambia labda rap. Rap na think ni ile alifanya Professor J, si ndivyo?
Yule ka rap kabisa.
Ila Professor J ndio inaitwa rap singeli mwanangu. Ile labda ni rap singeli, lakini wako mimi nahisi ni singeli ambayo sio muziki mbaya na sio kibaya pia. Nahisi kama lengo lako limefikia pia. Si ndivyo?
Inabidi kubaliana unavyotaka wewe. Sasa nitafanya ushanilazimisha, si ndio?
Hapana, nakuelewesha na kuelimisha tu jamani.